Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Naweza kusema update hii imejikita zaidi kwa Mama Dangote kuonyesha upendo wa dhati kwa wajukuu zake, na habari iliyopita nimepokea kuhusiana na damu ya Simba. Damu za Simba ni zipi? Wengi wanajiuliza Simba damu zake ni zipi? Tunaona na watoto wanne ambao tunawafahamu, ambao ni Tiffah Dangote, tunamwona Nillan Dangote, tunamwona Dylan Dangote, tunamwona Naseeb Junior, Naseeb Dangote. Hawa wote ni watoto wa Simba. Sasa kwa upande mwingine tunaona family kama family ya WCB Wasafi, tunaona wameonekana kupendezwa na watoto hawa na wameonyesha upendo wa dhati kabisa. Lakini mtu ambaye ni wa muhimu sana kwa familia hii, ambaye mama mzaa chema tunaweza kumuita hivyo, Mama Dangote, ameweza kuonyesha upendo wa dhati kwa Naseeb Junior. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwaposti Naseeb Junior pamoja na Tiffah, na kwa pamoja kabisa tunaweza kusema kwamba hongera kwa baby mamas Tanasha pamoja na Zari. Lakini hapa najikita zaidi kwa Naseeb Junior pamoja na Tiffah. Lakini sasa ni kwamba Mama Dangote leo tunajua pale usiku wa mahaba ni kwamba kuna jambo litatokea pale, na yeye pia ameweza kufika pale, ameangalia watu wanaotengeneza pale jukwaa, majukwaa, alikuwa pamoja na Esma Platnumz. Inaashiria kabisa kwamba kuna jambo litatokea pale baadaye. Lakini sasa leo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ni kama amejaribu kubalance taarifa, ameamua kubalance taarifa. Okay, naweza kusema kwamba ameweza kubalance upendo kwa Tanasha pamoja na Zari. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hichi ni kitu kizuri zaidi. Hawa watoto wakikua baadaye watakuja kuonana. Sasa kama bibi anawaposti kwa mara moja, maana yake inamaanisha kabisa kwamba jambo hili ni jambo zuri kabisa. Na kwa namna nyingine ni kwamba Tiffah ataona kapostiwa kwa sababu najua ana page yake ya Instagram. Lakini pia tunaona Naseeb Junior still young, lakini ndio hivyo anaweza kuongea, anafahamu vitu fulani, ana hesabu, anajua kusoma, ni kitu kizuri zaidi, na mama yake anamfundisha vyema kabisa kufahamu vitu vya duniani, kwa sababu bado mtoto bado hajajua kuongea na vitu fulani fulani vinakuwa vinampiga chenga. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote kafanya surprise kubwa sana, kawafanyia surprise kwa sababu tunajua wengi wamekuwa wakifurahia ugomvi wa watu wengine, wengine wakipenda kuona Mama Dangote akiwa anagombana na Tanasha, wengine wanapenda kuona Mama Dangote akiwa haelewani na Zari. Lakini kwa namna hii ni kwamba amefanya surprise kubwa sana kwa hawa wajukuu zake, kwa sababu pengine unajua upendo una nguvu kubwa sana, na upendo una impact kubwa katika dunia na kuweka dunia hii katika amani. Bila upendo hatuwezi kuishi katika dunia yenye amani, tungekuwa kuna vita, kuuana, kuchinjana. Lakini kwa Mama Dangote tunaona ameamua kuweka amani na kuweka uwiano sawa, na hii inaweza kusema kwamba halikutarajiwa hivi na hatujai kuona Mama Dangote akifanya kitu kama hiki. Amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa Tiffah na Nillan, kwa sababu wale ni watoto ambao kidogo ni wakubwa, wanafahamu mambo fulani ambayo yanaendelea. Lakini yeye Mama Dangote ameonekana kabisa kwamba ameonyesha kabisa kwamba anapendezwa na mambo ambayo yanaendelea, na baby mamas wanayo kazi nzuri, wanayo, yani wanayo, naweza kusema wana zawadi au pengine wana deni kwa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote ameonekana kabisa kuwa surprise Naseeb Junior pamoja na Tiffah, kwa sababu ni naweza kusema kwamba katika moja ya furaha kubwa ya Mama Dangote ni kuona wajukuu zake wakiwa katika furaha, na tunaona Naseeb Junior yeye ana furaha sana pamoja na mama yake, lakini pia Tiffah the same, naye pia ana furaha pamoja na mama yake. Na hii inaweza kusema kwamba hii inaweza kusababisha vitu vingine pia kutokea, pengine hata Diamond Platnumz pengine anaweza akawa anawakumbuka kwa namna moja ama nyingine, kutuma matumizi. Unajua mtoto ni matumizi, na mtoto anahitaji kulelewa katika malezi bora ambayo yanahitaji uvumilivu, yanahitaji upendo. Kwa hiyo upendo ambao ataonyesha Simba ni kwamba ameonekana kabisa kwamba Mama Dangote kufurahishwa kufurahishwa na jinsi ambavyo baby mamas wamekuwa wakiwalea hawa watoto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ameamua kujitoa kimasomaso, japo naweza kusema kwamba ni ngumu kwa wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba jambo la kukubaliana na familia kwa posta watoto hawa linatoka kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kupostiwa mtu yoyote, au sio, pasipo yeye kukubali. Kwa sababu ukiangalia katika issue ya wajukuu inaonekana yeye ndiye anayesimamia. Manake katika migogoro ya familia yeye ndiye amekuwa akitatua. Manake ni kwamba katika issue nzima ya kumposti Naseeb Junior, tunajua aliweza kumblock mtoto huyu, lakini hakumblock kwa bahati mbaya. Inasemekana kwamba alimblock kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kwa sababu tunaona kama kuna mvutano baina yake pamoja na Tanasha, na inawezekana pengine labda ni hasira kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini mtoto hahusiki na chochote. Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba naweza kusema huu ni mwanzo tu wa kuweza kuwaweka ndugu pamoja na kula chakula kimoja na kula chakula pamoja. Sasa inawezekana kwa siku za usoni pengine inawezekana Tiffah akakutana na Naseeb Junior ambaye ni kaka yake kutoka pale Kenya, inaweza ikawa ni kitu kizuri kabisa. Na hii inaweza kusema kwamba ni jambo ambalo Mama Dangote anatamani kuwakutanisha wajukuu zake. Mmoja anatoka Kenya, mwingine anatoka South Africa. Ni kitu ambacho ni kizuri. Mama Dangote anatamani kuona kitu kama hicho, na anatamani sana kuona wakiwa katika sehemu moja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika msimu wa wapendanao leo ikiwa ni kilele, na naambia pia kwenye dawati langu la habari kwamba katika msimu wa wapendanao ni kwamba ngoma hii inaenda mwezi mzima, na inawezekana kabisa kwamba kama itaenda mwezi mzima, basi ni msimu wa upendo. Na naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Mama Dangote amefanya hivi kwa upendo tu, na jambo hili linaweza likawafikia mama zao, mama wazazi wa hawa watoto, na pia wakafurahia jinsi ambavyo Mama Dangote ameweza kujitoa na kuweza kumposti. Jambo zuri, mtu anaweza akakupa hela lakini kukukumbuka na kukuposti ni jambo la heri kabisa. Naweza kusema kwamba ukiona haujapostiwa, usiumie moyo. Mungu anakupenda hata wewe ni mzima, basi Mungu anakupenda zaidi, kwa sababu wengine wanaumwa, wengine wamelala katika ardhi. Kwa hiyo tunaona Mungu anatupenda pia. Kwa hiyo usife moyo. Mtu kukuposti aje kuposti ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nadhani hata pia hata watoto wengine wasife moyo kwamba hata kama Mama Dangote hajawaposti basi wasife moyo, kwa sababu Mungu bado anawapenda na anawapigania na bado ni wazima. Kwa hiyo uhai pia ni zawadi tosha. So dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji wangu, nikutakie happy Valentine njema.